Wama walidna fa fi turab. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-aziz al-wahhab. Allah rabb kulli shay, ilahi kulli shay. Nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khatamil anbiya'i wal mursalin, alladhi dakhala fi almadinati almunawwara akhbana kull almuhajirin wal ansar. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala sayyidina Muhammad. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliweza kutufungulia kufuri zilizofungwa katika nyoyo zetu, Allah ambaye aliweza kumuumba mwanadamu kutokana na udongo na akalimuelimisha mwanadamu kutokana na kitabu. Sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na wote Waislamu watafuata mwendo wake mzuri hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tujalie na tuzalie miongoni mwao, Allahumma amin. Huyu mtume kitu alichoweza kukifanya, akhan baina kulla almuhajirina wal ansar, alitengeneza udugu baina ya wale waliotoka Maka kuingia katika mji wa Madina, na ndipo papo kwa hapo Allah subhanahu wa ta'ala alipendezwa na kitendo kile, akaishusha aya inasema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba moja na wala msiweze kufarikiana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala audumishe umoja na mapenzi baina yetu. Ndugu zangu akina mama, nitaweza nikaichukua fursa hii au naweza nichukue fursa hii muda kidogo niweze kuzungumzia umoja, niweze kuzungumzia mshikamano. Kwa nini niweze kuzungumzia hii? Tuko makundi mawili tofauti, hili na kundi la Ibadullah. Huyu mshikamano na mapenzi ndio malengo makubwa ya Uislamu, ndio malengo makubwa ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, nyote nyote mtaingia peponi, ila kuingia peponi kuna nini? Kuna vigezo. Masahaba akaikaa chini wakasikilizia, wakaulizana vigezo gani? Mtume akawaambia, subirieni nikupeni biashara, na hii biashara ni biashara isiyohomba. Mtu kuingia motoni ni kutaka kwake. Masahaba akaikaa chini wakasikiliza, akasema biashara, wakatulia. Akawaambia, nyote mtaingia peponi, lakini hamtaweza kuingia ndani ya pepo mpaka mwe na vigezo hivi. Hamtaingia peponi kwanza muwe na mapenzi. Hamtakuingia peponi mpaka muwe na imani, na hamtokuwa na imani mpaka muwe na mapenzi, na hamtokuwa na mapenzi isipokuwa mmetoleana salamu. Hal adullukum ala shay'in, nikuonyesheni kitu ambacho mkifanya mtakuwa na mapenzi, mtapendana. Masahaba wakasikiliza akasema ndio. Akamwambia hafshu salamu bainakum, zagazianeni salamu. Kumbe chimbuko ya mapenzi ni kuitoa salamu, kutoleana salamu. Umar ibn al-Khattab na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tazama, hawa ndio watu ambao walikuwa maridhawa kwa Allah na ndivyo wanavyofuatana. Umar aliposikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini kwenye darsa, akaingia bwana wa kwanza akasema assalamu alaikum. Mtume akasema wa alaikum salam, kisha akamwambia ashara. Akaondoka, karudi mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasema wa alaikum salam wa rahmatullah, akasema 20. Akaingia mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema 30. Masahaba hawakuwa wapuuzi, wakauliza ya Rasulullah, vipi? Akaambia ndio, kila ambaye ataitoa salamu na mwingine kuitika salamu akikamilisha apata daraja 30. Masahaba hilo akaliwekea umanani. Abubakar Siddiq akawa na mtindo, akimwona Umar anatokea kule anajificha, yani Umar ashajiandaa, mimi nikimwona Bakar namtolea salamu, akajificha. Kujificha kipindi anazidi, Abubakar fajitokeza akamwambia ya Umar, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umar akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akakumbatiana kuzidisha mapenzi. Ikawa ndiye desturi. Mwisho Umar vikamkera, akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, kila mara Abubakar Siddiq huwaga ananiwahi kunitolea salamu, naweza nikamuona ajipanga kumtolea salamu, anajinificha na kisha jinificha na mwangaza, nikimkosa nyuma yangu nasikia ananitolea salamu, sijapendezwa nacho. Mtume akamwambia huyu Abubakar Siddiq kuna kitu anakitengeneza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kitu anakitengeneza. Nini? Umuhimu wa salamu unazidisha mapenzi, umuhimu wa salamu inazidisha imani, na mtu ukiwa na imani na ucha Mungu utaingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akuisha hapo bwana Mtume akasema jambo lingine la pili, tut'imu ta'am, kulishizana chakula. Nyie akina mama hiyo tabia mnayo, lakini hamuijui kulishana chakula. Mfano, unamkuta mtu anatoka hapa anakwambia, we Mariamu, chukua kabakuli mpelekee mama fulani usome, napeana chakula. Mtume aliyasema yuko miongoni mwa mtu kwa na imani kuingia wapi? Peponi. Tut'imu ta'am, kulishizana chakula, kulishizana chakula. Lakini kuna baadhi leo hii desturi waliitupa na kuipoteza, kulishizana kwao chakula labda siku ya sherehe, kulishizana chao chakula labda ni siku za vilio. Hii sunna wengi waliitupa, lakini kuna baadhi ya wakina mama wanayo, lakini sio muhimu, mnayo nyinyi ni wacha Mungu. Nyinyi ni wacha Mungu, nyinyi mnayo. Akasema nyingine, ala man arafta wa man lam ta'rifu, kwa yule unayemfahamu na yule usiyemfahamu. Ndio kitu nitaka kukilenga. Kuna yule ambaye ana tatizo, akiona huyu mimi simfahamu, hamtolei salamu. Simfahamu, simtolei salamu. Namfahamu, namtolea salamu. Lakini Mtume alisema kwa yule unayemfahamu na ambaye usiyemfahamu. Min adabi salam, katika adabu ya salamu, wengi watolewe salamu na wadogo. Lakini pia kuna wale ambao wanasema sisi tushakuwa wa makamo, hao mabinti nayo weje hatuwezi kuwatolea salamu. Sio miongoni mwa adabu za salamu. Tuko wawili, kuna kikosi kimeikaa, japokuwa wewe wadogo kwetu, sheria inaturuhusu sisi japokuwa tuko wakubwa wawili tuwasalimie wale wadogo. Utasema mimi huyu mimi nimembeba, ndio hatujakataa. Min adabi salam, aitoe salamu yule ambaye anatembea, amtolee salamu aliyekaa. Lakini leo na baadhi ya wakina baba hiyo kasumba tunayo. Mwana baba ataingia ndani kwake, badala ya kutoa salamu anasimama mlangoni, kisha anajishika kama kikombe, anasubira saa mke ndo aanze, karibu mme wangu, salamu alaikum, mwe msalimieni baba yenu. No, sio dini, sio dini. Yule ambaye amekaa atolewe salamu na yule ambaye anatembea. Min adabi salam, yule ambaye anakipandwa hapa ndo kuna kesi. Yule ambaye anakipandwa awatolee salamu bimashia, wala anatembea kwa miguu. Lakini sisi leo mwenye kona gari, yani hajatu salamu alaikum, uongo kweli? Kwa kuwa anakipandwa, Sisi ndio tunakuwa wa kwanza, salamu alaikum, baba za siku. Hapana. Miongoni mwa adabu za salamu, ambaye yuko na kipando awasalimia ambao wanatembea kwa miguu. Miongoni mwa adabu za salamu, mdogo amsalimie mkubwa. Hapa sasa, hapa ndipo kuna kesi. Mdogo kumsalimia mkubwa sawa, ndipo sheria inaruhusu. Je, mkubwa asiwasalimia wadogo wakiwa wengi? Utawasalimia na usisubiri kila mmoja usalimie kwa nyakati yake. Bora zaidi mkubwa amsalimie mdogo, kwa sababu unamtengeneza kitu cha kuwa muwazi kwako. Tuelewane? Sheria inasema mkubwa amsalimie mdogo, no, mdogo amsalimie mkubwa. Sheria mdogo amsalimie mkubwa, lakini inapendeza ili mkubwa amtengeneze mapenzi mdogo, yeye mkubwa amsalimie mdogo. Kwa nini? Huyu mdogo atakuwa anaona mama fulani ananisalimiaga kila siku, atakuwa anajituma kusalimia, na hii inatengeneza nini? Mapenzi. Lakini walio wengi leo, salamun qala min rabbir rahim, salamu ya maneno ya Mwenyezi Mungu hatuna. Tumejiendekeza salamu gani? Mama weye ni aje? Tumemaliza. Tumeelewaga ya kwamba sisi wa Afrika hatunaga kulala kwa amani, tunaulizanaga za asubuhi. Salamu ya Allah tumeitupa. Ikifika jioni, za jioni. Kwa hiyo tunaelewa kwamba sisi wa Afrika hatunaga nini? Hatunaga utulivu wa nafsi. Wazungu wanamkaga asubuhi, asikia good morning, asubuhi njema, lakini sisi wengine tunaulizana kwanza za asubuhi, umelalaje? Salamu, kuitoa salamu sio udhalili. Kutoa salamu sio udhalili, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kulishana chakula, watu wa kileo wengi kweli hatuna, lakini kuna kitu kinaitwa bashasha. Mtu akifika nyumbani kwako hauna cha kumkirimu, usikubali aende wala amekunywa maji. Kwa nini? Faida ndogo, faida, kisha unajiweka mwenyewe kwenye mzani. Bwana Mtume Muhammadin ambaye anazubani kimuuliza swali akishindwa aniuzia maziwa. Bwana Mtume Muhammadin alitufunza akisema ya kwamba anapokuigia mgeni, anapokujia mgeni nyumbani kwako na atapokuondokea mgeni, mambo haya mawili. Huyu mgeni akija nyumbani kwako anakuja na rehma, na nyingine hadithi inakwambia mgeni akija anakuja na riziki yake, na anapokuondokeeni ni mambo mawili, sawaan apeleke dhambi zenu au akuachieni laana. Salamu alaikum. Tumeelewana? Tumeelewa au nirudi tena? Hapo bado hajaelewana vizuri. Mgeni akikujia nyumbani, Mtume anasema kila anapokujia mgeni anakuja na riziki yake. Hadithi nyingine Mtume akasema anapokujia mgeni anakuja na vitu hivi, kunako kuondoka kwake anaweza akaondoka na dhambi zenu au akakuachieni laana. Salamu alaikum. Tumeelewa? Tumeelewa vipi anakuachieni laana? Kwa mtu anasema tufafanulie. Asante. Walio wengi kwa sasa, sio nyenyewe wacha Mungu, lakini tunakumbushana. Walio wengi kwa sasa, kuna yule ambaye ana tabia akimuona mgeni anafunga uso. Yaani ukimtazama mtu ni wa kiasi hivi, lakini atapovimbana uso unakuwa kiasi hivi. Allah tustiri. Unapomfungia mgeni uso, moyo wako utajifunga, na yeye akiona atachukia, atanungunika, akiondoka amenungunika na kuachieni laana. Kwa nini? Riziki yake kama iko kwako, haujamnyima nayo. Usimpe chakula, mpe maji na maneno, karibu yatosha. Huyo ni Bwana Mtume Muhammadin. Profesa anakwambia kullukum yadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mnaingia peponi isipokuwa mwenye kukataa, isipokuwa kutoa tu salamu peponi unaingia.
Kumkaribisha mgeni, karibu za huko, pole na mchoko, maneno machache kisha madogo yenye faraja. We baba yenu mkubwa, mpeni kiti, lakini sio nyie, nyenu wacha Mungu. Kuna baadhi ambao wako huko, akiona familia yako na mimi anasikia kibido huyo. Inna lillahi, tunaongea kweli hapo japo asa kumeletwa, anashindwa kujua kwamba huyu anayekuja yaweza akaondoka na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinakusonga mbele ya Allah. Kwa nini? Faida nyingine ya pili ya mgeni, Mtume salama alisema mumbebelee vizuri mgeni kwa sababu yuko katika adhabu, nusu ya adhabu. Mfano, wazee wetu walipata neema iliyo nyingi. Kwa nini? Kuna watu ambao walizaliwa Bwezi, unasikia ukisikia story unasikia mimi babangu alichaga pasi, lakini katika usia asemaga tumeke karaveri. Sasa karaveri kakako, ilikuwagaje? Huyu karaveri tukaga bilimani akosa pa kulala, baba akampa ndaro. Baada ya kumpa ndaro akawa anamsikiliza baba, baba akasema mtoto wa nyumbani, si ndivyo ilikuwa? Wakileo tuzungumze mambo ambayo tulikuwa tunayaona leo tumeyatupa, ndio maana maisha yanatuwea nini. Salamu alaikum. Tuwalishize chakula sawa, tuwatolee salamu wale tunaowajua na wale tusiowajua. Leo anaweza akajia mtu akaingia, salamu alaikum, salam, odi, karibu jamaa, naomba maji ya kunywa. Kabla ya kumpa maji mtu afungari ndio kwanza anamkagua, hawa ndo wale wale wezi. Yani moja kwa moja anampachika mtu sifa ya wizi, haujui anatoka wapi, haujui ilikuwaje mpaka kufikia hapa. Wanasema tembea uyaone. Katika safari za pitapita tu za kidawa, tulifika sehemu hatujui tunakwenda wapi, gari imetukatalia. Wallahi, alikuja mwana baba akasema, mashehe mko wa Burundi? Eh, sisi wa Burundi, twendeni mkalale kwangu. Hatumjui, hatujui. Akatukaribisha nyumbani kwake, akasema, mashehe, mimi chakula nimekuwa nimekiandaa bila unafiki, ilikuwa ni cha mimi peke yangu, nataka kichukua kwa mama, alikuja na viazi hivi na sisi tuko hawa. Wallahi namwapa Mungu, alichokifanya amekamua maziwa ya mbuzi, tumekula viazi na maziwa ya mbuzi, viazi viwili, tuko watatu, tuligawa kipande kipande, kingine kipande tukakiacha, tukatosheka, tukakinai. Mpaka leo niko Burundi, nasikia anauliza Sheikh, salamu alaykum, salamu, hautokuja fanya urudi bwana. Lakini sasa kuna wengine ukifika usikia kwambia Sheikh, unaenda siku gani? Hmm? Unaenda siku gani kwanza? Yaani anaanza kuuliza unaenda siku gani? Haujui, yani wewe mwenyewe kwanza haujakuwa na mwelekeo. Kumbe ndugu zangu na akina mama, tabassumi fi wajhika laka sadaka, kumchekea mtu, kumtabasamia mtu ni sadaka. Na sadaka ukitazama katika vipengele, katika nguzo za Uislamu imo. Hakuishia hapo, Bwana Mtume alikuwa ni Profesa Muhammadun Sayyidun Saqalaini, akasema wasallu wannasu niyam, tusali hali ya kuwa wengine wamelala, qiyamul laili. Hapo ndio kuna kesi. Salamu alaikum. Leo tumekuwa na sifa za kuitana wachawi. Naye kaleka bibi jamani, kanapenda kusali sali, nendo kachaika kwanza. Inna lillahi. Tunazungumza ambaye yako hadhir. Leo mtu akishakuwa na miaka 60 anaitwa mchawi. Kama wewe hujaitwa mchawi, basi ndugu yako atakaitwa mchawi. Kama mama yako hajaitwa mchawi, basi mama wa mwenzako ashaitwa mchawi. Tujilinde kuvikana sifa ambazo sizo. Kwa nini? Aliyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla wa dhanbu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Na utoa mfano ambao uko hai hapa hapa kwetu Buterere.
Barabara ya nane, hiyo fasi sipataji nikome. Barabara ya nane, kuna bi mkubwa mmoja alimwambia, una habari, huyu bi mkubwa ndo kamroga mtoto wa fulani. Watu wote mchawi, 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 mchawi. Yule ambaye alianzisha timu ile kumwita mama mwenzie mchawi, leo mama yake walimshika na uchawi. Inna lillahi, mlipaji ni Allah, hafi. Albirru la yabla, wema hauozi. Madhambu la yunsa, dhambi haisauliki. Na ukitaka kuona kama dhambi haisauliki, Mswahili akasema mla karanga mtupia maganda. Mla karanga na sahau, ila aliyetupiwa maganda hasahau. Maneno ya Mtume Muhammad, wema hauozi na ubaya hausauliki. Wadayanu la yamutu, mlipaji ni Allah peke yake, hafi. I'mal ma shi'ita, tenda utendavyo, kama tadinu tudani, ndivyo utakavyo lipwa. Utamtukana mama mwenzako sawa, na yeye mama yako atatukana. Utamtukana mama wa mume wako sawa, na yeye mama yako atatukana. Lakini sio nyie, nyie hujawahi kuwatukana mama wa wenzenu. Nyie ni wacha Mungu, nyie ni wacha Mungu, Allah kulipeni kheri. Kumbe jambo linaloitwa salamu, jambo anayoitwa mtu anayeitwa mgeni, iwe mnafahamiana iwe hamfahamiani, ni vitu vya kuvibebelea, tuvichunge sana. Leo watu na salamu tushafanyia kibisho, unasikia mtu anapita salamu alaikum, ameendelea. Tutazame tusitakiane vifo, tazame tusitakiane vifo. Mabedui kwa kumchukia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamsalimia akisema sam alaikum, majanga ya kukute. Mtume naye akisema wa alaikum, na nyie pia sawa. Si kusema ya kwamba walimsalimia Mtume assalamu alaikum, sam alaikum. Hizi salamu tujiepushe nazo. Unasikia mtu yuko na tabia ya kutoa salamu, sikia salamu alaikum, amemaliza, amemaliza. Tena hapo anakuona kama alikutolea salamu kiufasaha, salamu alaikum. Tujitonde, salamu ina shurti zake. Assalamu alaikum, usimalizie kama hauna muda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yatosha. Ni maneno matatu, lakini mtu anapita mama weye, salamu alaikum. Yaani anatoa salamu, unajifikiri huyu mtu aliko hitiriki salamu. Subhanallah. Jambo lingine, tuonyeshe sura za bashasha kwa wageni wetu. Alala, kuna wale ambao bado angaliki na maukwe zao, kuna wale ambao naona bado mabinti. Tutengeneze jamii yetu. Sana sana mimi huwa kama ninatoa mada, kuna wale ambao nawalenga hawa mabinti ambao wanainukia. Kwa nini nawalenga wao? Kwa nini nawalenga wao? Urera nabi, salamu alaikum. Urera nabi, hii jamii ya kesho ndio ambao nakuwa nailenga. Wallahi, mzazi anamwambia mtoto, mama, sumeyapenda kapambaneni jihadi. Hawajasema hivyo. Mtume kutufunza kama ndoa ni jihadi. Kuna kitu unakuwa ulimharibu mtoto kichwani. Nasema uongo? Ukishaambia mtoto nenda kapambane ni jihadi, atamfimie mume wake. Tena anamwambia asubani, mimi kwetu sijaua, ukinipiga mwiko na kupiga kimamio. Mzazi ni mtuma mtoto, anamwambia akafanya nini? Jihadi, ataenda kupigana. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitufunza na kusema ndoa ni nusu. Aya, niambieni sasa, ishakuwa nusu ya dini, jihadi hapo haimo. Jihadi, swala na nini nyingine nusu, lakini sio hii ndoa. Hao watoto ndio ambao nakuwa na walenga, ambao wanakwenda kuolewa kesho kesho kutwa.
Wajue vipi wataishi na familia na wewe maridhao. Kuna yale maneno nasikia mzazi anakuambia, walai mwalimu, mimi nasikia aibu kumikaza mtoto wangu chini kweli. Sio hivyo. Huyu ukimlea kwa kumwonyesha ubora kuwapokea wageni, akiwapokea vizuri, sifa inarudi kwa nani? Mashallah, mama yake amejitahidi kufanya nini? Na kanenge kabura asili asisi tukosei kutoa kasoro. Mama yake amejitahidi, hata sema mama yake alifaulu, amejitahidi, lakini akikosea kwa karibisha wageni, nuko yarezwe, nuko yarezwe na mama yake, utakuta ndio gisa alikuwa. Tunahoga kosa haya tukiamua, unajikuta ni malezi ambayo mtoto kakuwa nayo mwenyewe, lakini tusi linakwenda wapi? Kwa mzazi. Allah tustiri na tuongoze sana sana. Nazungumzia hii hapa, tutimu taam, kulishana chakula. Ukiona familia ya mume inakuja kutembelea, mama unako mpe, unako mpe. Bora familia yenu utawambia sisi leo hatuna, watafanya nini? Watakuelewa. Kwa maana si wote ni waelewa, mama zangu, si wote ni waelewa. Yuko tayari aje nyumbani, bora umpe maji ya kunywa, kisha umwambie una habari, chai ipo lakini haina sukari, wifi yangu jikaze. Yale maneno yatasababisha yule wifi anajengeka, lakini kwanza ulimuonesha ningekuwa nacho ningekupa, mpe maji. Lakini kuna mwingine akimuona mama mume amefika hivi, na majina mengi, lakini sio nyie, sio nyie, sio nyie. Nyie ni wacha Mungu, sio nyie. Mtu anafikia kumwita mama mume wake kibido. Mwingine nikasikia anamwita mama mume wake kuni mbichi. Wengine nafikia kuwaita imboga mbili ziva mu nkono, majina mengi, mpaka wengine akawaita, anaikaa pembeni anamsema mama yake mkwe na pamoja na shoga yake anafuma shuka naye, lile karai si limekuja, unajifikiri mtu kawa karai. Inna lillahi. Ukamwita mama mwenzako kibido, unakaka alaala alaala. Kutabasamu kwako kwa jirani, kwa mtu yoyote ni sadakati, lakini usimuonyeshe vigego. Kuna wengine ukionyesha magego anakuchukulia hapo. Tabasumi fi wajhika laka sadaka, tabasamu yako katika uso wako kawa bashasha kwako ni sadakati. Asije mtu kwenu ukanuna. Nyota njema yaonekana. Huyo ni Mswahili. Ukimwona mtoto wako anamwona mgeni anakimbia ndani kujifungia mpaka mgeni anaondoka, mkanye. Ukimwona mtoto wako anaanza tabia pakija mgeni kipindi cha chakula ananuna, mkanye. Aliyasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma tadri nafsi maza taksibu ghadan wama tadri nafsi bi ayi ardhi tamut. Hakuna anayejua kitachomkuta kesho na hakuna anayejua atapopafia. Kwa nini Allah aliteremsha aya hii? Qur'ani ilikuja kama fumbo, ni fumbo. Kwa nini Allah tuletea hii aya? Tuzingatie kama ni kifo tu, jibu linakuja hapana. Nani anajua kesho takuwa wapi? Unaweza ukaikaa simu inaita alo, tulikupatia kakiraka Rumonge. Jamani, mimi jambo la kuhusu na kufagia nawezaga. Umekwenda Rumonge. Wama tadri nafsu maza taksibu ghadan, hakuna anayejua kitachomkuta kesho. Kumbe huyu mtoto ukimwandaa kunako mazingira ya kujijua, mimi niko nyumbani leo, kesho yaweza nsiwe nyumbani, atajishusha. Lakini ukimwonyesha mtoto wewe ni wa kwangu tu, hutoka ukaenda popote, mtoto unamharibu, unamharibu. Zamani kabla, kila mtu ana zamani yake, bado nasoma, ilikuwa ikifika kama mwezi huu nasikia nenda vakasia kwa mako mkubwa, nenda vakasia kwa shangazi yako. Leo nasikia mzazi sitaki lawama jama, changu nitabaki nacho aka Tunamtengeneza. Lakini akishatoka kuna yale ambayo atayaona ni tofauti na nyumbani. Mfano, Maisara, Maisara, amka ukoshe vyombo. Unamwamsha 12 asubuhi, atoka kitanda saa 2 ya asubuhi. Na kutoka hapo kitanda kuja ajisonya, ah, mama we naye, mama we naye. Lakini akiwa kwa watu hawatangoja kumwambia Maisara amka, ataamka mwenyewe, ataenda kuosha vyombo. Tuwachukulie wale ambao walikuja kutembelea, wale wageni tusiowajua, wale wageni tunaowajua, tuwabebelee, kwa sababu watapoondoka waondoke na nini? Na dhambi zetu, waende wako maridhawa na sisi. Na hiyo ilithibiti zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa safarini, kwa safarini, safari ikatindika. Ndio maana alisema safari nusu ya adhabu. Safari kutindika, ikabidi wakapata nafasi ya hifadhi. Wanatoka Sham kupata nafasi ya hifadhi, wakaandaa takrima ya chakula. Bwana Mtume akatulia, akatazama kile chakula, akaona ni kidogo. Mwenye nyumba alikuwa ni muungwana, akaona mimi hapa siwezi nikula, nikila wageni hatoshiba. Akaenda akazima taa. Kuzima taa, wageni wamesha nao, akaambia wageni tule tule tule, jamani tuleni tule. Alafu yeye akamwambia mke wake kuna kingine, akamwambia hamna. Akamwambia sisi tutajikaza tulale tu tuvumilie wageni wale. Akawa anafanya nini? Anapitisha mikono, anamshika Mtume. Hali anapitisha mikono, anapitisha Mtume. Mtume akamtazama akasema, we nishakusoma, acha wewe tulia tu. Mtume akamwambia washa basi taa tutazame chakula. Kuwasha taa akakutana yeye na Mtume akashikana mikono, ehe, vipi hapo? Jamaa akamwambia Mtume, najisikia aibu kuona naweza nikala chakula hichi na aliyakuwa ndicho chakula kiliopo. Mtume Muhammadin, na hii ni miongoni mwa miujiza alifanya Mtume. Salamu alaikum. Na hii ni miongoni mwa miujiza Bwana Mtume alifanya nini? Aliifanya. Alifanya nini Mtume? Alimwambia basi tule chakula kwa pamoja. Walikula, wameshiba na kingine kikabaki. Hii ni fadhila za kumkirimu mgeni kwa kuwa anatembea na riziki yake. Na hiyo haikuwa tu hiyo, masahaba wake Mtume Muhammadin kunako fadhila za mgeni walikirimiana mpaka wake. Unataka kuwa kesi hapa dakika sufuri naleta swali. Walikirimiana wake, ambao alikuwa na wake wawili, alimpa talaka akamwambia, ndugu yangu chukua mke huyu. Na wale ambao walikuwa wamefiliwa na waume zao, yaani kama mtu na rafiki yake anamwambia mume wake, mume wangu muoe fulani, mume wake afanya nini? Amefishwa. Walikuwa wanakirimiana. Swali, salamu alaikum. Swali, nani umu ameshaikana beba wa Ashura, mtazame mama Hamisi jamani, umeongeza wewe mke wa pili nani? Jamani, wakina mama mnakuwa na imani. Nambi mkubwa anasema ni nani? Jamani, ni mkubwa ni kweli? Yaani mengine yote nakirimiana, si ndivyo? Yale yule mama anasema tutanie tucheke, lakini kwa mume wangu tutakirimiana chakula, tutanie tufanye nini kwa mume wangu jamani? Kwa nini? Ni kukirimiana, tukirimiane. Naam. Yaani wamkirimiane chakula, mengine hapana, kwa mume hapana. Tusalieni Mtume Muhammad. Alikuwa ni profesa. Kwa nini ametengeneza haya yote na kutuwekea wazi tuweze kupata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kutokuingia peponi kutaka kwako mwenyewe. Salamu inazagaza mapenzi. Salamu yatengeneza umoja. Hii salamu inatengeneza huruma. Kwa nini? Wallahi, mkikaa hivi kunako kikao sehemu moja fulani, kama pako mwenye hakuja, mnajua ongo kweli, leo fulani hakuja, huruma. Fulani anaumwa, tukamuone. Fulani ni hivi, fulani ni hivi. Nimeona pale kwenye ambao walikuwa kwenye harakati ya wagonjwa, Huruma ya mayatima ni huruma. Lakini kama hivi vyote hakuna, yale mapenzi hatutoyapata, ule huruma hatutoupata, ule kuwa na moyo wa ihsani hatutokuwa nao. Yote yametengenezwa na salamu. Salamu inatupelekea kwa na mapenzi, mapenzi yanatupelekea kwa na imani, imani inatupelekea kuingia wapi? Ya Rabbi, tunakuomba turuzuku pepo yako kwa huruma yako. Jambo la mwisho niweze kufungia hapo, lakini naona viongozi wote wameniacha. Jambo lingine, Bwana Mtume Muhammadin, na hii aliitoa ni faida kwa kina mama. Nyinyi akina mama mmepewa fursa wivu. Akasema pepo za kina mama, pepo ya kina mama ni vitu vilaini vile vile. Akasema huyu mwanamama awe mtiifu kwa mumewe. Tunarudi kule kule tulisema wema na ubaya, mlipaji ni nani? Hafi. Tenda utendavyo. Asante. Hichi ambacho Mtume alisema mwanamke kumtii mumewe ataingia peponi, sawa. Lakini pia huyu mume pepo yake iko chini ya vikanyagio vya mamai. Sio nyie, nyie ni wacha Mungu. Pako akina mama ambao tayari washagavunja uhusiano wa ume zao na mama zao, wapo, lakini sio nyie, nyie ni wacha Mungu, ni wale ambao hawako. Wametengeneza kijoto ambacho kilikuja kuvunja uhusiano wa mzazi na mtoto. Aliamuru Allah akisema Qur'ani, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Yani Allah alisema na, yani Allah ameamurisha asiabudiwe yote isipokuwa yeye na kuwatendea wema wazazi wawili. Hapo tunakuja sasa taratibu, tuelewane, tufunguane. Kuwatendea wema wazazi wawili, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, yoyote yule ambaye atakuwa alifikia uzeeni mmoja wao au wote wazazi wawili, fala taqul lahuma uffin, usiambie neno la kukera. Neno uffin ilichukuliwa mfano kama kuna wale ambao anaishi na mama mume wake kama mke mwenzake, asimwambie mama Masudi nisaidie kachai. Ah, mama we naye kwani si chupa lile pale. Swali ingelikuwa ni mama yako, lakini sio nyie. Nyie ni wacha Mungu, nyie pia mnazaa. Tutengeneze vizazi vyetu, jamii ambayo ni ya kesho ndio inakuja kututazama. Wala taqul lahuma ufin wa qul lahuma qawlan karima, usiambie neno la kebehi ile la a, lakini waambie maneno yaliyokuwa mazuri. Alikuja mama karibu, mzee karibu, kakiti yako zao kwa mzazi, maneno mazuri. Wasemaga maneno mazuri amtoa nyoka wapi? Nawe na kisirani kimekwisha, kimekwisha. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tuwafunike wazazi mambawa ya rehma, sio ya ndege, ni ile huruma. Mzazi alikuhurumia, mzazi alikulea, alikunyonyeza, alikubeba mgongoni. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nani anamwombeaga mzazi wake dua? Nani anamwombea mzazi wake dua? Awe hai awe amekufa, hakuna anayekumbuka kumwombea mzazi dua. Labda sikie tangazo msikitini, mtolee baba yako atangile mbele yake, mimi wangu ashaka kufa, ndio nakwenda kutoa. Yaani mtu kama hajasikia ile tangazo hayupo, mtolee mama yako ika kweli mimi wangu ashagaenda jamani, acha niende. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani. Tuombee dua, ewe Mwenyezi Mungu wa rehema wazazi wetu kama jinsi walivyoweza kutulea. Rabbi Rabbayani, hii neno Rabbayani inatoka katika neno Rabbi, mlezi, wametulea. Mama hakushindwa kusema akunyonge tena, kwa ngijua kumshika hata anatinga, nimetoka hospitalini nishakuwa nyumbani, na kafunika manguo mingi kana kwenda.
Kuna mama mmoja alifanya hicho kitendo mwaka wa 1983. Alimzaa mtoto, magomvi yeye na mme wake, sio mme, alikuwa ni bwana. Magomvi yeye na bwana wake, akamchukua mtoto kamweka kwenye box karto. Mme wake alikuwa ni tayera, akachukua manguo kamfunika mtoto, mtoto akafa. Sio kwa ile kauli wanasemaga si mzazi haui, lakini yeye kaua. Allah mstiri. Kwa nini leo watu tunashindwa kuchukua ule huruma wa mzazi? Tunaona ya kwamba potelea pote. Allah amesema tuwahifadhi, tuwafunike na mabawa ya rehma, tuwahurumie, tuwabebelee. Kwa sababu gani? Aljannati tahta alaqdam alummahati, pepo ya wanamume na pepo ya watoto iko chini ya vitanga, viganja vya miguu vya wazazi. Wana ibadullah, msijibu hili swali, nimeliuliza wiki inaisha. Naliuliza swali hapa. Mzazi akimpiga mtoto sana sana mama, na mtoto akimbiliaga wapi? Naam? Akimbilia kwa baba. Asante. Mama ndo akimbilia kwa mama. Mama ndo anampiga mtoto, akimbiliaga wapi? Bi mkubwa nikwambia usijibu. Akimbiliaga wapi? Mama ndo anampiga sasa, akimbiliaga wapi? Naam? Akimbiliaga kwa bibi. Tuelewane, nimesha swali. Umoja asema kwa bibi, mama ndo anampiga, ongea anatuambia kwa baba. Bibi mkubwa anakimbiliaga wapi? Kwa bibi. Asante. Mtoto kama alifunganiwa na ndani, kuna wale mama akimpiga mtu mpaka afunge na mlango, afu anamwambia nitakuhana nyoko wewe. Mwa. Mtoto akimbiliaga wapi? Anakimbilia wapi? Bi mkubwa, mimi fursa nitainunua. Zawadi kwa mama, mama nisamee, mama, mama nisamee. Uongo kweli? Bwana mkubwa anatuambia anakimbilia kwa bibi, anakimbilia kwa mama miguuni, mama nisamee, mama nisamee. Aljannatu tahta alaqdami alummahati, pepo ya mtoto iko chini ya vikanyagio vya nani? Sawa. Kumbe sasa kama pepo iko hapa, jifikiri wewe mama mwolewaji, ulimtenganisha mume wako na mama yake, ulimweka peponi, ulimweka motoni. Salamu alaikum. Mgigwa benshi unakuwa amemtengenezea Sheikh Kabura, una mazingira yaliyo mabaya huyo mume wako, kwa sababu ulimtenga na pepo na motoni ataingia. Na haya yalimtokea mmoja wa cha Mungu aliitwa Alqama. Huyu Alqama baada ya kuoa kwa haraka haraka kutokana na muda, aliitwa Alqama. Tunakwenda kwa haraka kutokana na muda eh? Tumzungumzie Alqama au tumzungumzie siku nyingine? Tumalizie Alqama. Awalan, Alqama la mala wala jaa, alikuwa hana mali wala cheo, yaani alikuwa ni mtu simple kama mimi. Lakini vile vile huyu Alqama amelelewa na mamaye bila ya kuwa na baba. Tunaitaga akina Misigaro eh? Baba alikuacha na mimba huyo moto chini, kakimbia kesi. Walipeleka wapi? Kamara Magambo, keshaenda Mbanda. Huyu sasa akamwacha Alqama, sisi watoto tunamuitaga Misigaro, kaacha mimba. Alqama mamake kamzaa, kamlea katika maisha ya tabu. Tuelewane akina mama, mama zangu, mama zangu, chonde chonde. Alqama kalelewa na mama yake. Mama yake alikuwa ni superhuman, alikuwa mpambanaji, sio kama akina mama leo anamtuma mtoto kwenda mkigodoro na Jasmine, kazi kwa watukana wengine, anaitwa wengine maumau. Mama yake alikuwa superhuman, mwenye kujua kumlea mtoto na kumtengeneza. Kamlea Alqama mpaka Alqama alifikia umri wa kujitafutia na yeye. Akamwambia mama yake, mama yangu umelea kwa maisha ya tabu, kaa na mimi nifanye nini? Nikuleye.
Kaa na mimi nifanye nini? Nikulee. Mama akamwambia mwanaye, hapana, siwezi nikae unilee, wacha kipindi nina nguvu ya kutafuta na kupambana, nipambane na wewe mwanangu. Alqama akamwambia mama yake, hapana, kaa na mimi nikulee. Mama akamwambia haina tabu. Alqama akachukua majukumu kama baba wa familia, anakwenda kutafuta, anamletea mama yake. Alqama hakuweza kula mpaka mama yake amekula. Alqama hakuweza kuingia ndani kulala mpaka mama yake alifanya nini? Amelala. Alqama hakuweza kuondoka mpaka hakikishe mama yake aliamka salama. Alqama alipofikia umri wa kuoa akampata mchumba, akampeleka kwa mama yake mzazi, akamwambia mama, nimempata mchumba. Mama yake akamwambia sina tatizo wala mashaka mwanangu, tamleta mchumba nimuone. Kama asili zetu sisi tunasemaga, baba, naye ni wa wapi? Mama ni wa Buyenzi. Yaniletea kasheshi. Sasa leo kwa sema Buyenzi ni kasheshi, wa Buyenzi washakuwa Butererehe, tusemeaje? La ilaha illa Allah. Akamwambia utamleta mchumba nimuone. Kijana Alqama hakuweza kugaili wala kuichukua kauli ya mama na kuweka nyuma ya mgongo. Kamleta mchumba paka kwa mama yake, akamwambia mke wangu mtarajiwa, huu ni mama yangu, sikuweza kula mpaka alifanya nini? Sikuwezaga kulala mpaka mama yangu amelala. Chonde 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 chonde, na kushika sikio, usipimage unanipea chakula, hakikisha mama yangu kwanza amekula. Alqama mtoto mwanamke akamwambia sami'it wa a'tait, nimesikia na nitatii. Alqama kama kawaida, muda umerepa, wameandaa sherehe iliyokuwa kubwa ya VIP, walima umepita. Akamkumbusha mke wake tayari ashamweka ndani, akamwambia mke wangu, sintokula mpaka mama yangu amekula, sintolala mpaka mama yangu amelala, sioagi naamka kwenda kunako harakati mpaka nitazee kama mama yangu ameamka salama. Alqama baada ya hayo amekaa mke kwa zile siku 7, kachangamka, akiandaa chakula cha asubuhi cha kwanza ni mama, akiandaa chakula cha mchana cha kwanza ni mama, usiku hivyo vivyo. Alqama kutoka kunako harakati zake anakuja anamuuliza mama, umekula? Kesi inarudi. Wallahi hata mimi nikiwemo simuulizagi mamangu kama umekula, nisiwi mnafiki. Anauliza mama, umekula? Alqama hayo kayafanya mara ya kwanza, mara ya pili kanogewa na mapenzi, akaona ya kwamba mke wangu tayari amechukua nini, ritmu ya maisha. Yule mwanamke hakurudi tena kumpea chakula mama yake na Alqama, hakurudi tena kumwehelo mama yake na Alqama, akampuuza. Alqama amekaa kunako malavidavi, yani anasemaga 5 kilo d'amour, yani alimbebesha gunia la mapenzi, akamsahau mzazi. Afadhali awe mbali kiromoni cha saba huko, lakini mlango huu na huyu, kasahau mapenzi ya mama. Ahadi zote aliyokeana na mama Alqama kasisahau. Mama yangu sintokula paka umekula leo. Alqama anaivunja. Mamaye Alqama kama roho ya mzazi alisubiri mara ya kwanza hakumuona Alqama, anakuja kumuulizia hali. Mara ya pili hakumuona Alqama, anakuja kumuulizia hali. Mama alitoka nje akanadi na kusema, ya Rabbi, kama mimi nimembeba Alqama miezi 9 tumboni, leo Alqama anaikaa chini anakula, mimi sijala. Mungu wangu, Alqama akifa leo akifa kesho, sina ridhaa naye fi dunya wal akhira, sina ridhaa na Alqama fi dunya wal akhira. Miongoni mwa vitu vitatu, dua za aina tatu hazina pazia: ya mzazi, mwenye kudhulumiwa na mgonjwa. Dua ya mama yake Alqama ikawa amin, malaika wanaipokea. Alqama anastarehe, yeye ana enjoy tu, yeye ni kufurahi tu.
Alqama alikuwa ni mtu wa safu ya kwanza msikitini. Hivyo na hivyo mwanadamu anatembea na kifo. Nikwenda haraka haraka kutokana na muda. Kutembea na kifo, Alqama tayari amekamatwa na sakaratul maut. Wanamuuliza mke wake, anasema, anamwambia mume wake, sema la ilaha illa Allah. Alqama kabaki anamtazama kama mwenye muoni. Ya Alqama qul la ilaha illa Allah, anabaki anamtazama kama video ya katuni, hasemi. Mtume baada ya salatul fajr anauliza masahaba, vipi, kuna mtu simuoni hapa? Akamwambia huyu hayupo, labda anaumwa. Akasema nendeni mkamtazame kwake. Leo watu tufanyanaje ziara, atembeleanaje? Na tukitembeleana ni kipindi hichi, naenda kudela ngea kirimba basi. Mama weye, odi karibu. Na ukiingia ndani, yeah, mimi sichafikiriwa niko wangapi? Tayari tuimalize. Kudela kirimba, akutembeza kadi za harusi, ndio tunakwenda kutembeleana. Mtume akamwambia nendeni mkamtazame kisha mje mnipe ripoti. Kwenda kumtazama wakamkuta Alqama katika sakaratul maut. Wanaambia Alqama kuli la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Alqama wallahi shahada inamshinda kutamka. Wakarudi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hakika Alqama anashinda kutamka shahada. Mtume akashtuka, akamwambia anashinda kutamka shahada? Mtu alikuwa safu ya kwanza, mtu ambaye alikuwa kana liamini mkono wangu wa kuume, anashinda kutamka shahada, ni aibu kwangu mimi Muhammadin, mtu wa umma wangu kushindwa kutamka shahada ni aibu. Mtume akenda akafika akamwambia Alqama, qul la ilaha illa Allah. Ewe Alqama, sema la ilaha illa Allah. Wallahi Alqama shahada nashindwa kutamka, ulimi unakuwa mzito. Mtume akasikitika, akaitwa amri, anasema mimi kuliko kwenda kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huyu mtu mmoja, bora aanze kuipata adhabu ya motoni hapa. Kusanyeni kuni tumchome nani? Alqama. Wakazikusanya kuni, wakaubeba mwili wa Alqama, hakuna cha kumswalia, hakuna cha kumwosha. Mtume anamuuliza mama yake na Alqama, vipi huyu mtoto, kuna kitu imepapuzana? Mama akamwambia sikumbuki chochote. Na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khuliqa al-insana illa binnasyan, sikumuumba mwanadamu isipokuwa ni mwenye kusahau. Akamwambia hakika mimi sikumbuki chochote, wallahi sikumbuki. Akauliza, nani anayemdai Alqama? Wewe ni mke wake, yani wewe tunakuita kama ndo premier ministre. Vipi huyu mzee president wako munda na adela nani? Akasema sikumbuki. Akasema ala, huu ni utani, mchomeni Alqama. Wanambeba Alqama, wanataka kumweka juu ya tanuru, wengine tunaita furu. Mama yake akasema subiria, subiria, subiri, subiria baba, cha tumboni kimecheza, subiri. Na mwingine akamwambia nitakupiga mpaka mamako maziwa yacheze. Hizi si kauli nzuri. Akamwambia subiri, cha tumboni kinacheza, subiri. Umesema kuna kitu gani ulikifanya au ulizungumza dhidi ya Alqama? Akasema ya Rasulullah, hakika mimi na mtoto wangu tuliwekeana miadi, lakini baada ya kuwekeana miadi, miadi ile ameivunja. Wallahi, kama kauli yangu mie ndio ilimfunga Alqama fi dunia wal akhirah, nimemsamehe mtoto wangu Alqama. Kosa alifanya nani? Salamu alaikum. Kosa amefanya nani? Alifanya mke, lakini kauli ya mama ilikuja kumzuru mtoto wake. Mama anatamka kauli na kusema, kama ni kauli yangu ilimfunga Alqama, nimekuwa ridhaa naye fi dunya wal akhirah. Akasikia Alqama anatamka shahada na kusema na shahada an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah, akawa amekufa. Akawa alifanya nini? Akawa amekufa, na kufa kwake akahesabiwa kafa shahidi, kashahidilia. Swali linakuja kwa sisi tuko humu ndani, kipi tunachokifanya ili kwanza sisi tuwe mashahidi na waume zenu wawe mashahidi? Kepo